Habari gani mwana KOA TV, karibu katika Love Tips na mimi ni D wa KOA TV. Ungana nami kila siku hapa hapa KOA TV inavyokuja majira ya usiku kabisa. Hapa tunarusha habari za Love Tips, na katika siku ya leo tunazungumzia masuala ambayo watu wengi sana wanakutana katika mahusiano. Swala la leo ambalo tutazungumzia katika mahusiano ni kwa nini watu wengi sana wanachiti katika mahusiano. Zipo sababu kadha wa kadha ambazo zinafanya watu wengi wanachiti katika mahusiano. Nataka nikutajie tu baadhi ya sababu ambazo zinafanya watu wengi wanachiti katika mahusiano. Lakini kitu cha kwanza kabisa kati ya sababu hizo hapo, lazima ujue mwenza wako anataka nini, nini anakihitaji kutoka kwako, ndo ufanye ili aweze kuwa na wewe siku zote. Lakini nataka nikupe sababu ambazo mara nyingi huwa zinasababisha watu wengi kuchiti katika mahusiano. Cha kwanza kabisa ni commitment. Yani hapa kwa Kiswahili tunazungumzia ni kujizatiti na yule ambaye unakuwa naye. Lazima ujenge mahusiano imara kabisa na uliye naye, yani ujitoe kwa moyo mmoja. Hii tuna maana commitment. Uwe tayari kwa chochote kumpa mpenzi wako au kumfanyia mpenzi wako kwa ajili ya kumfanya yeye afeel happy. Lakini kitu cha pili ambacho kinawafanya watu wengi sana waweze kuchiti katika mahusiano ni kupungua kwa mawasiliano. Siku zote tunaamini kwamba mapenzi yakiwa ni active au hai, siku zote yanakuwa kuna mawasiliano ya jirani kabisa. Endapo mtu mmoja anakuwa yuko mbali na wewe katika swala zima la mawasiliano, automatic kabisa mapenzi huwa linapungua kabisa, na ndipo mtu anaanza kutafuta mpenzi mwingine kwa ajili ya kujipa faraja. Kama unavyojua mapenzi yanahitaji kitu cha mawasiliano, mawasiliano ya mara kwa mara ili kufanya muwe na muunganiko mzuri kabisa kila wakati. Mawasiliano sio lazima mtumie muda mrefu sana kwenye mawasiliano, at least mara tatu kwa siku mnakuwa mnawasiliana. Na kitu cha tatu ambacho watu wengi sana wanaweza wakachiti katika mahusiano ni kuto kukidhi hisia za mwenza. Mtu usipoweza kukidhi hisia za mwenza wako, basi automatic ataweza kuondoka. Ninavyosema kukidhi hisia za mwenza, namaanisha kwamba lazima uwe na uwezo wa kumridhisha mwenza wako. Nazungumzia hapa kwa wanaume, kama unashindwa kukidhi hisia za mwenza wako, unashindwa kumridhisha mwenza wako, ni rahisi mwenza wako kuweza kukusaliti na kutafuta mtu mwingine ambaye ataweza kukidhi hisia zake. Na kitu cha nne ambacho watu wengi kinawafanya wanachiti katika mahusiano ni kuto kupata msaada wakati anapokuwa anapitia changamoto. Tunavyojua kama kwenye mahusiano lazima kila mtu aweze kumkea mwenzie kwa namna moja au nyingine. Mtu anapokuwa anapitia katika nyakati ngumu, ni lazima uweze kumfariji kwa namna moja au nyingine. Inaweza ikawa sio kifedha, lakini uwepo wako kuwa jirani naye kuna muhimu sana. Unaweza mtu ajihisi yupo na mtu ambaye ni sahihi kabisa. Kiufupi kwa siku ya leo naishia hapo, lakini kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification. Lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, ukatoa ni nini mtazamo wako kuhusiana na mada yetu ambayo vitu gani ambavyo vinamfanya mtu anaweza kuchiti. Unaweza ukatoa sababu zako hapo chini, pia nitazipitia sehemu ya comment section. Lakini pia unaweza ukalike video hii na pia unaweza ukashare na kwa watu wengine wakajifunza zaidi kuhusu masuala ya mahusiano. Na mimi ni D wa KOA TV. Tafadhali tuungane nasi kila siku inapofika saa 5 usiku hapa hapa KOA TV. Jifunze vitu vingi kuhusu masuala ya mahusiano. Tukutane wakati ujao. Bye bye.